Tungekuwa tunazungumza habari ya kuhani, tungezungumzia habari ya mchungaji. Sasa tukiweka neno mchungaji, tusimweke mchungaji wa kanisani kwanza. Kila nyumba unayoiona wewe ina mchungaji, na mchungaji wa kwanza kwenye nyumba, tukiita nyumba, mchungaji tunayemuita ni mchungaji ni mume wa hiyo nyumba, ama tuseme baba, mume wa hiyo nyumba ndo mchungaji, kwa sababu mchungaji ni mtu anayechunga kundi dogo watu wanaoamudu, na kwa sababu hiyo mume wako ni mchungaji kabisa. Yaani tukimchukua mchungaji wa kanisani tukamchukua na mume wako tukawasimamisha mbele za Mungu, mume wako atashinda taji ya uchungaji kuliko mchungaji wa kanisani, kwa sababu mchungaji wa kanisani hakai na wewe wiki nzima, lakini mume wako na watoto wako, mume wako anakaa nao throughout the year. Kwa hiyo mume wako ni mchungaji kabisa. Atakuchunga kuelekea wapi? Mimi sijui, lakini nataka ujue kwamba mume wako ni mchungaji, na kwa sababu hiyo wewe kama ni mke wake, kwa hiyo wewe ni mama mchungaji. Na ni hatari sana kama mume wako hana sifa ya kuwa mchungaji. Hasara yake ni moja, atachungwa. Yaani kuna mtu anajitokeza kumchunga na kumwamulia. Na wewe kama mke wake ni vizuri ukajua kwamba wewe ni mama mchungaji. Unamchunga nani? Unamchunga mchungaji. Yaani ukishakuwa mama mchungaji, wewe huchungi watoto, unamchunga mchungaji. Na kama anataka kutoa maelekezo, asiachilie kwa mtu mwingine, aachilie kwako ambaye ni mama mchungaji, ambaye mnachungana.